Karibu sana kwenye simulizi ya kusisimua ya Nipsey Hussle, kijana aliyepambana na kufanikiwa kimziki na kutumia mafanikio yake yote kwa ajili ya kuwainua vijana, lakini vijana ambao aliwapambania kwa miaka yake yote hii ndio waliomgeuka na kumuua kifo cha kikatili sana. Matukio ya kwenye simulizi hii ni matukio ambayo yanasikitisha sana. Kama una machozi ya karibu, usijaribu kabisa kuangalia video hii kwa sababu video hii lazima itakutoa machozi. Msanii huyu familia yake ilikuwa inamfahamu kama Ermias Joseph Asghedom, lakini mitaa ilikuwa inamfahamu kama Nipsey Hussle. Alizaliwa tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 1985 huko Crenshaw, kusini mwa Los Angeles, moja ya mitaa ambayo ilikuwa inatisha sana huko Marekani kwa matukio ya kikatili. Mama yake Angelique Smith alikuwa ni Marekani mweusi, lakini baba yake Dawit Asghedom alikuwa ni mkimbizi tokea Eritrea. Baba yao alikimbilia Marekani kipindi cha vita ya uhuru wa Eritrea na kufanikiwa kukutana na mama yao na kufanikiwa kupata watoto watatu ambaye ndio Nipsey Hussle, Samuel au Black Sam pamoja na dada yake aliyofahamika kama Samantha. Baada ya wazazi wake kuachana, Nipsey Hussle pamoja na ndugu zake walienda kuishi na mama yake, lakini baba yao aliendelea kutimiza majukumu yake kama kawaida. Nipsey Hussle alikuwa ni kijana mwenye uwezo mkubwa sana darasani. Alisoma katika shule inayofahamika kama Alexander Milton High School, lakini licha ya kuwa vizuri kwenye masomo yake, lakini masomo hayakuwa kipaumbele chake. Kitendo hicho kilipelekea aweze kuacha shule. Kitendo cha kuacha shule na kujiunga na magenge ya wahuni kiliweza kumchukiza sana mama yake na kuamua kumfukuza nyumbani kwao na kumfanya Nipsey Hussle aweze kwenda kuishi na bibi yake, sehemu ambayo haikuwa na uangalizi wa kutosha, na kufanya aweze kujiingiza rasmi kwenye magenge ya kihuni na kuanza kushiriki katika matukio ya kihalifu. Licha ya Nipsey Hussle kujihusisha na magenge ya kihuni, lakini alikuwa na ndoto nyingine, ndoto ya kuwa msanii maarufu. Yeye, Rimpau, J Stone pamoja na Laro Style kwa pamoja walianzisha kundi ambalo waliliita Stranded Mind. Wakati huu alikuwa anafahamika kama Concept. Akiwa katika harakati za kibiashara zake, aliweza kukutana na kijana ambaye alikuwa anafahamika kama Coz Capone ambaye alimtambulisha kwa Dexter. Huyu ni kijana ambaye alikuwa anapiga picha mtaani kwao, alikuwa anamiliki vifaa vya studio, lakini alikuwa hana utaalamu wa kuvitumia. Kwa hiyo Nipsey Hussle pamoja na kundi lake la Stranded Mind kwa pamoja waliamua kushirikiana na Dexter kwa ajili ya kufanya projekti zao. Walianza kufanya projekti zao huku wakilenga soko la biashara, na kipindi hiki Nipsey Hussle ndipo alipoamua kubadili jina lake la Concept na kujiita Nipsey Hussle. Jina lake hili alipewa na rafiki yake aliyekuwa anafahamika kama Baby Gucci. Kwa hiyo Nipsey Hussle ilitokana na jina la Nipsey Russell. Huyu ni msanii wa comedy aliyekuwa anafanya vizuri sana kipindi hicho, lakini mbele ya Russell wao waliweka Hussle kutokana na michongo yake ya mtaani aliyokuwa anaifanya kipindi hicho. Wakati akiendelea kupambania kipaji chake cha usanii, upande wa pili rafiki yake Coz Capone alianza kumtambulisha kwenye biashara za magenge ya wahuni na kuanza kujihusisha na matukio ya kihalifu pamoja na biashara haramu. Sifa zake zilianza kuvuma mtaani kutokana na matukio hatari ambayo alikuwa anayafanya. Wakati wenzake wakitumia nguvu nyingi kwa ajili ya kupambana, yeye alitumia akili na umakini mkubwa sana kwenye kutekeleza mipango yake, kitu kilichomfanya vijana wenzake wa Rolling 60 Crip Gang wamuite Thundercat. Hii ni kutokana na umahiri aliyokuwa nao mtaani. Kipindi hiki rafiki yake ambaye anafahamika kama Lil Kev Mark alitoka gerezani na kurudi mtaani. Kijana huyu alikuwa ni moja ya wanachama maarufu sana kwenye genge la Rolling Sixes. Kwa hiyo licha ya kushiriki kwenye matukio ya mtaani, lakini pia huyu Lil Kev alikuwa na ndoto ya kuwa msanii mkubwa, na kitendo hiki kikafanya yeye pamoja na Nipsey Hussle kuwa na urafiki wa karibu zaidi. Akiwa pembeni ya Lil Mark alijifunza mambo mengi sana kuhusiana na Crip Gang, kuhusiana na madawa ya kulevya pamoja na biashara nyingine za siri. Alianza pia kupambania ndoto zake za mziki, na kipindi hiki ndipo alipoachia mixtape yake ambayo aliita Fuck the Middle Man. Alianza kuuza mixtape zake hizi na kutembeza mtaani huku akifanya na biashara nyingine. Baada ya mixtape zake kupokelewa vizuri mtaani, yeye pamoja na wenzake waliunda kundi tena, kundi ambalo waliliita Lil Unit. Kipindi hiki kundi ambalo lilikuwa linafanya vizuri ilikuwa ni kundi la G Unit. Kwa hiyo ndoto zao zilikuwa ni kufikia malengo ya G Unit. Akiwa na kundi hili la Lil Unit, waliweza kuachia project kama Boy Sampler, Beats and Babies Volume 1 DVD, lakini pia waliweza kuachia Shade of Butter, hii nayo ni Volume 1 DVD, na baadaye Nipsey Hussle alitengeneza mixtape yake mwenyewe na kuita Slauson Boy Volume 1. Sifa za Nipsey Hussle pamoja na Black Sam ambaye ni kaka yake na Nipsey Hussle zilizidi kusambaa mtaani kutokana na matukio ambayo walikuwa wanayafanya. Habari hizi ziliweza kumfikia baba yao na baba yao akaamua kufanya maamuzi mazito sana. Aliamini kwamba njia pekee ya kuwakomboa watoto wake ni kuwapeleka kwenye asili ya chimbuko lao. Alifunga safari pamoja na watoto wake na kuelekea Eritrea ili waweze kujifunza misingi na tamaduni za jamii yao. Akiwa Eritrea alijifunza historia yao, alijifunza tamaduni na mafunzo ya kiroho, na ndani ya miezi mitatu ambayo waliishi huko Eritrea alijifunza darasa ambalo lilienda kubadili maisha yake yote. Elimu ambayo aliipata huko Eritrea ilimjenga na kuwa Nipsey Hussle ambaye tunamfahamu hivi sasa. Alitoka Eritrea akiwa na mtazamo mpya. Alienda moja kwa moja kuonana na Dexter, kijana ambaye alikuwa na vifaa vya studio, lakini pia alienda kukutana na Kaz Capone. Huyu ni kijana ambaye alimtambulisha mtaani pamoja na kumuunganisha na Dexter, lakini pia alienda pia kukutana na Baby Gucci. Huyu ni kijana ambaye alimpa jina la Nipsey Hussle na kukubaliana kuanzisha kundi jipya na kuliita Slauson Boys. Walianza kuandaa project mpya huku akiendelea kupambana mtaani kwa ajili ya kuweza kupata hela za kuendesha project zake. Akiwa katika harakati zake alijikuta akiingia kwenye vita ya kushambuliana kwa risasi na kupelekea kuingia kwenye matatizo makubwa sana. Rafiki zake waliweza kukamatwa na kuhukumiwa jela na maisha ya rafiki zake yakawa yameishia hapo, huku yeye akipona kutokana na kamera za CCTV kushindwa kumtambua vizuri. Tukio hili liliweza kumfanya akaanza kutafakari kwa ukaribu sana maisha yake ya mtaani na kuamua kufanya maamuzi magumu sana, maamuzi ya kuachana na biashara za magenge na kufokasi zaidi kwenye mziki. Alitaka kununua vifaa vya studio na njia pekee ya kupata hela bila kujihusisha na biashara za magenge ilikuwa ni kuuza gari yake aina ya White Lincoln, gari ambalo alikuwa analipenda sana. Baada ya kuuza gari lake na kwenda kwa kaka yake na kumwambia nia yake ya kutaka kufungua studio, walikubaliana kuchanga fedha nusu kwa nusu na kufanikiwa kufungua studio yao. Wakati Nipsey Hussle akitumia studio kwa ajili ya kutengeneza nyimbo zake, kaka yake alitumia studio hiyo kwa ajili ya kutengeneza DVD feki za movie ambazo alikuwa anaziuza mtaani. Kiongozi wa kundi la Rolling 60s ambaye anafahamika kama Big U, kipindi hiki ndipo alikuwa anatoka gerezani. Kutokana na connection aliyokuwa nayo, aliamua kuanza kufanya kazi ya kuwa meneja wa wasanii, na kipindi hiki ndipo alipokutana na nyimbo za Nipsey Hussle na kuamua kwenda kuongea naye kwa ajili ya kuweza kufanya naye kazi. Kwa hiyo Big U pamoja na rafiki yake ambaye anafahamika kama Steve Nobel waliamua kuungana kwa ajili ya kumsimamia Nipsey Hussle na kuanza kumtafutia michongo na kufanikiwa kushiriki kwenye albamu ya Tupac iliyofahamika kama Pac's Life. Siku ya tarehe 17 mwezi wa 11 mwaka wa 2006, Black Sam aliweza kuvamiwa na polisi na kuchukuliwa vifaa vyao vyote vya studio. Polisi waligundua kwamba kaka yake na Nipsey Hussle alikuwa anatengeneza DVD feki kwa kutumia studio yao. Kwa hiyo kaka yake alifungwa jela miaka 3 na yeye aliweza kushtakiwa kwa kukutwa na silaha iliyokuwa imesajiliwa, lakini kipindi hiki alikuwa katika probation, kwa hiyo alikuwa haruhusiwi kuwa na silaha. Kwa mara nyingine tena Nipsey Hussle anajikuta amepoteza kila kitu na kuanza upya maisha ya mtaani. Mpaka kipindi hiki alikuwa amesharekodi nyimbo nyingi sana, na kitendo hicho kiliweza kumsaidia kuweza kutengeneza CD nyingi na kuanza kuziuza mtaani. Siku moja The Game, huyu ni msanii ambaye alikuwa katika kundi la G-Unit, alikuwa anapita mitaa ya Crenshaw akiwa kwenye mataa, sehemu ambapo vijana wa Rolling Six huwa wanakuwepo kwa ajili ya kufanya biashara zao. Basi vijana waliweza kulifuata gari la The Game na kuweza kumwambia kwamba wana kijana wao wa Crips Gang ambaye anafanya vizuri sana, kwa hiyo wanataka aweze kuchukua CD zake ili aweze kusikiliza. Kwa hiyo walimpa CD za Nipsey Hussle. Baada ya kusikiliza CD hizo waliweza kumkubali sana na kutaka kuonana naye, na kesho yake waliweza kukutana studio na kuzungumza mipango ya kazi na kukubaliana kushirikiana. Lakini mipango hii kwa kipindi hiki haikuweza kufanikiwa mpaka mwaka 2007. Baadhi ya mixtape za Nipsey Hussle zilikuwa zimeshazagaa mtaani. Kwa hiyo Kwa kiasi fulani alikuwa anafahamika. Siku moja mtoto wa msanii wa filamu pamoja na director wa movie alikuwa anafahamika kama Ving Rhames alikuwa anasikiliza nyimbo za Nipsey Hussle. Baba yake huyo aliposikiliza nyimbo za msanii huyo na kuangalia muonekano wake, alimpenda sana na kuamua kumtafuta kwa ajili ya kumshawishi ili aweze kuingia katika tasnia ya filamu. Waliweza kukutana na kuzungumza vizuri na kukubaliana kumshirikisha katika filamu ya I Tried, filamu ambayo baadaye ilifanya vizuri sana. Akiwa location anashuti filamu hiyo, kijana ambaye anafahamika kama John Shipes, huyu ni mmiliki wa Cinematic Music Group, alipata dili kutoka Sony Epic Record, dili la kumeneji wasanii na kuanza kutafuta wasanii, na msanii ambaye alikuwa anafanya vizuri mtaani na ambaye alikuwa hana management alikuwa ni Nipsey Hussle. Aliweza kuingia kwenye mtandao na kusikiliza nyimbo yake ya Bullet Got No Name na kumkubali sana na kuamua kufunga safari kwenda kumtafuta Nipsey Hussle. Baada ya kupata taarifa kwamba yuko location ya shoot movie, aliweza kwenda paka location ambapo Nipsey Hussle anashoot movie na kufanya mazungumzo naye na kukubaliana kufanya kazi kwa pamoja. Wakiwa kwenye makubaliano ya mkataba na Sony, Nipsey Hussle alikutana na kesi ya kusingiziwa kubaka mtoto wa chini ya miaka 18. Siku moja wakiwa kwenye klabu pamoja na rafiki zake, huku akiwa na watoto wa kike. Ndani ya hao watoto wa kike kulikuwa na mtoto wa kike ambaye alikuwa na chini ya miaka 18, ambaye inasemekana kwamba mtoto huyo alikuwa ametoroka shule na kwenda disco. Baada ya kukamatwa, alisingizia kwamba vijana ambao walikuwa nao walikuwa wamempeleka kwa kumlazimisha, na moja ya watu ambao walikuwa nao ni pamoja na Nipsey Hussle. Kitendo hicho kikapelekea Nipsey Hussle kushtakiwa, lakini baada ya miezi miwili aliweza kushinda kesi hiyo. Lakini tukio hili lilimlazimisha Nipsey Hussle aweze kukubali kuingia mkataba na Sony Music kwa gharama ndogo ili kuweza kupata hela ya kuwalipa mawakili wake kwa ajili ya kesi ile. Aliweza kufanikiwa kukwepa kifungo cha gerezani na kutumbukia kwenye kifungo cha mkataba na Sony Music. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu waliamini kwamba tukio lile lilikuwa ni tukio la kutengenezwa. Mwezi wa 11 mwaka wa 2008, Nipsey Hussle alifanikiwa kusaini mkataba wake na kuanza kuandaa project yake ya kwanza na kukusanya nyimbo ambazo alizitengeneza studio kwake na kuziingiza kwenye mixtape moja na kuiita Bullet Got No Name. Hii ilikuwa ni volume 1, projekti ambayo ilifanya vizuri sana na kuweza kumtangaza kimataifa. Baada ya kuanza kupata mafanikio, watu wengi walianza kumfananisha pamoja na Snoop Dogg, na kitendo hicho kikapelekea kuweza kukutanishwa na kuweza kufanya projekti ya pamoja. Lakini pia aliweza kukutana na The Game. Kumbuka kwamba mwanzoni walikutana na The Game, walimpenda sana. Kwa hiyo kipindi hiki ambacho alikuwa amepata mkataba, waliweza kukaa pamoja na kuweza kufanya projekti ya pamoja. Lakini pia alianza kuonekana kwenye award show pamoja na BET Awards pamoja na event mbalimbali pamoja na kupata show kadhaa. Kitendo hicho kikafanya watu waanze kuona mafanikio ya Nipsey Hussle. Aliachia mixtape ya pili ambayo ilikuwa inafahamika kama Bullet Got No Name. Hii ilikuwa ni volume 2 ambayo iliendelea kumpa jina kubwa zaidi, na kipindi hiki aliweza kushiriki kwenye Lux Tour. Hii ilikuwa ni tour ya The Game ambayo ndani ya tour hiyo alikuwepo pia Kendrick Lamar. Hii ilikuwa ni mwaka wa 2009. Kwa hiyo Nipsey Hussle alianza kujiandaa kuachia albamu yake. Hii ilikuwa ni albamu yake ya kwanza, lakini albamu yake hiyo iliweza kushindikana. Lebo yake haikuweza kutoa bajeti ya kuweza kuachia albamu hiyo na kuamua kuachia mixtape nyingine ambayo aliita Bullet Got No Name. Hii ilikuwa ni volume 3. Aliendelea kufanya kolabo na wasanii wakubwa akiwemo Drake. Na mwaka 2010 Drake alikuwa anafanya vizuri sana, lakini kipindi hichi Epic Record waliingia kwenye changamoto ya kiuchumi na kuamua kumruhusu Nipsey Hussle afungue rekodi lebo yake huku akishirikiana na Epic Record. Kwa hiyo Nipsey Hussle aliamua kufungua lebo ambayo ilikuwa inafahamika kama All Money In Record. Kwa kipindi hiki lebo hii ndipo ilipozaliwa. Kupitia record label hii aliweza kuanza process za kutangaza albamu yake mpya kwa mara nyingine tena, na aliweza kuachia nyimbo ya Feeling Myself, nyimbo ambayo ilitarajiwa kufanya vizuri sana kwa ajili ya kutambulisha albamu hiyo, lakini nyimbo hiyo iliweza kushika namba 93 kwenye chati za Billboard na kufanya yeye pamoja na Epic Record kuweza kukubaliana kwamba project zake haziwezi kufanya vizuri na wao hawawezi kuingiza hela kutokana na hali ya uchumi, na kitendo hicho kikapelekea yeye na Epic Record kuvunja mkataba. Kwa mara nyingine tena Nipsey Hussle anarudi mtaani, lakini kipindi hiki anaanza projekti zake rasmi huku akiwa msanii huru. Kuna mambo mengi sana ambayo Nipsey Hussle alianza kuyafanya na kuanza kufanikiwa. Kuna mipango mingi sana ambayo aliweza kuifungua. Kuna biashara ambazo aliweza kuzifanya, lakini pia kuna jinsi ambavyo aliendesha mziki wake, mziki ambao ulimuingizia mafanikio makubwa sana katika mfumo ambao ulikuwa sio rasmi katika soko la mziki. Kitendo hichi kikapelekea kuwauzi sana watu, lakini pia kuna mambo mengi sana ambayo aliyafanya kwa vijana ambao walikuwa mtaani. Mambo ambayo aliyafanya yalikuwa kinyume na wale watu ambao wanataka vijana wa mtaani waweze kuharibikiwa. Kitendo hicho kikapelekea aingie katika matatizo makubwa sana. Lakini katika kipindi hiki ndicho kipindi ambacho kuna documentary ambayo inasemekana alitaka kuifanya, ambayo ndani yake kulikuwa na sintofahamu nyingi sana. Kwa hiyo kuna watu ambao walisuka mpango pamoja na vijana ambao walikuwa mtaani kutaka kumuondoa. Kuna nini ambacho kilitokea hapo katikati? Matukio ambayo yalitokea hapa katikati nimeona niweze kuyatengenezea sehemu ya pili ili uweze kuielewa vizuri. Hii ni sehemu ya kwanza. Usikose kufuatilia sehemu ya pili, na mimi ni Jose Skills na hii ni Tricod Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwenye mitandao mingine ya kijamii. Sehemu ya pili inakuja faster ili tuweze kumaliza story hii. Karibu sana.